Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amewaonya wafanyikazi wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA dhidi ya kuendeleza ufisadi. Kulingana na Rais Ruto, kuna baadhi ya wafanyikazi wa KRA ambao wanashirikiana na watu wanaokwepa kulipa ushuru, swala ambalo anasema limeathiri pakubwa pato la nchi. Rais Ruto, ambaye alizungumza muda mfupi baada ya kuwasilisha rekodi yake ya ulipaji ushuru katika makao makuu ya KRA katika jumba la Times Tower hapa jijini Nairobi, aliwahimiza wasimamizi wa KRA kuhakikisha kwamba halmashauri hiyo imepata sura mpya iwapo inapania kuafikia malengo yake katika ukusanyaji ushuru. Ruto aidha aliahidi kuhakikishia uwajibikaji miongoni mwa wafanyikazi wa serikali wanapotumia fedha na mali ya umma.
Collusion, wanton bribe taking, and general corruption continues to pervade the operations of this organization. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. And you know what I'm saying is true. You know very well we would be collecting more money than we are doing, but because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers not to pay tax, but to assist taxpayers to evade.
This organization was used in a negative manner to persecute people politically using taxation. And that should never have happened, and it should never happen again.
We are going to do things differently. It is going to be a revenue authority which will be meeting the aspirations of the Kenyans and making sure that whatever the country intends to do, it will be delivered by whatever you be collecting in Kenya Revenue Authority.